Elewa nini?
Eh?
Bosi, teremka chini.
Wapi? Ulikuwa unaniitia nini?
Bosi, mke wako kanipigia simu, kaniambia turudi leo.
Nakwambia tarudi?
Mm.
Nakwambia kwamba nalala kazini au unamaanisha nini?
Pale kazini kuna mtu kapata dharura, alafu yeye ndo amebakishwa pale asimamie.
Mm. Haiwezekani, angenipigia mimi simu. Na kama labda nafikiri labda atanipigia simu atanielekeza, lakini sio kitu cha kawaida yeye kutokea mke wangu kulala huko. Labda kuna kitu kikubwa sana.
Kuna kitu kingine bosi.
Kitu gani?
Alafu bosi,
Kinachofanya unishike ni nini? Kwa nini unanishika na kuuliza? Eh?
Bosi, kujiongeza ujiongeze, si mtu mzima, nishakwambia mke wako arudi leo.
Kwa hiyo natakaje?
Bosi, mimi nikwambia ukweli tu. Yaani bosi, nimekaa humu ndani zaidi ya miaka 5. Sijawahi kutoka na mwanaume mwingine nje. Bosi, mimi nimetokea kupenda.
Mke wangu alivyokuwa ananielekeza kuhusu wewe, alikuwa anasema wewe ni mpole, ni mstaarabu na ni mwenye heshima. Na mimi sipingi hilo kulingana na jinsi tulivyoishi. Hata kama mimi nasafiri safiri sijui baadhi ya tabia zako, lakini vitu ambavyo unavifanya hapa vitafanya niamini kwamba wewe ni mpumbavu sasa. Na sitaki kuamini hivyo na kuheshimu sana, please.
Na mke wako mtajua wenyewe, mimi nishakwambia nakupenda.
Hata kama nikisema nitoke na wewe kwenye mahusiano au ni date na wewe, ni kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu mimi nitakuchezea. Nina mke wangu nampenda sana.
Sikia sasa, huyo mwanaume nimemtafuta na ndo wewe hapo. Ukitaka nichezee, lakini mimi nimeshakwambia nakupenda.
Uko tayari kuchezea?
Mm.
Shida yako ni ipi? Kutembea na mimi tu?
Kutembea na wewe. Yaani nimetoka. Mimi unajua tu humu ndani nimekaa miaka mingapi?
Labda nikushauri kwamba binti, ninakuruhusu kama bosi wako, tafuta mtu mwingine huko nje ambaye anaweza kufanya chochote ambacho unakitaka, alafu mwenye future.
Sasa sitaki kutafuta huyo mtu, mtu mwenyewe ndo wewe.
Hivi umeingiwa na kitu au unadanganywa na nini? Nini kiko kwenye kichwa chako?
Nimeingiwa na nini?
Shida ni nini sasa?
Hamna shida, mimi nishakwambia. Sichokielewa nini? Hmm? Eh?
Pumbavu gani unaofanya? Yaani mke wangu kushindwa kulala hapa siku moja ndio kuna kufanya uanze kufanya vitu vyote hivi. Eh?
We boss, kipi sichokielewa hapa?
Nakuheshimu sana.
Unaheshimu nini? Mimi nimekamilika tu. Unajua nafanya nini?
Hebu niache pumbavu.
Bosi! Bosi!
Eh, unasemaje?
Nakuomba mara moja.
Wewe una shida gani? Kwa nini unakuwa msumbufu wewe? Eh?
Bosi, nimedondoka, mgongo unauma.
Yaani kipindi ambacho mke wangu hayupo haya mambo ndio yanaanza kutokea, si ndio?
Hapa.
Wapi?
Hapa.
Umevunjika au umekwaje?
Ameteguka.
Wapi sasa?
Hapa.
Eh? Unaumwa wapi bwana sikuelewe? Eh?
Bosi, teremka chini.
Wapi? Hapa. Temke chini wapi sasa? Mimi sioni wapi umevunjika. Wewe ndio uniambie umevunjika sehemu gani? Eh? Wapi? Hapo.
Ah, teremka chini kidogo.
Sikiliza, usinipe kazi ambazo sasa hazinifai. Cha kufanya ngoja kachukue funguo ya gari nikupeleke hospitali kama umeumia.
Nipeleke hospitali? We bosi, yaani mtu kaumia, unashindwa kumtolea huduma za kwanza kweli?
Kwa hiyo unatakaje?
Mimi nimekwambia naumwa, yaani kunifinya hapa tu.
Upumbavu wewe usije ukaniambia tena. Yaani vitu vyote mbona vinaendelea? Kesho namwambia mke wangu akirudi hapa na kufukuza kazi. Mimi nishakwambia kwa sababu naona unaleta tabia za kipumbavu pumbavu. Usione kwamba kila mwanaume ambaye unamuona kwenye nyumba kwa dhani ni mpumbavu pumbavu anaweza kupenda vitu kama hivyo unavyotaka.
Yaani wewe.
Nimekuelekeza, nadhani umenielewa. Sasa sitaongea kwa mdomo. Kesho andaa kama nguo zako ziandae kabisa. Mke wangu akija na kuchimua ndani.
Bosi, si ni vitu vya kuongea tu vinaisha jamani.
Hatuwezi kuongea mimi na wewe, ushanikera tayari.
Mtu mshambo sijui anatokea wapi. Nitoka hapa nifanye kazi zangu.
Wapi?
Hapo. Sijui nimfanye nini huyo. Leo namuonyesha. Si anajifanya mjanja. Tajua mimi mjanja kumliko.
Wewe. Wewe. Tena ni kwangu umefuta nini nakuuliza wewe?
Boss, chumbani kwangu kuna kitu kinanisumbua.
Yaani unaingiaje chumbani kwangu bila kugonga hodi wewe? Mke wangu sasa hivi akiingia chumbani kwangu akukuta unasemaje? Unasemaje hivi kwa nini unanitengenezea matatizo wewe? Haujui kuongea? Hivi umekuwa jini au? Umekuwa shetani? Umeingiaje chumbani kwangu?
Sasa unafoka nini?
Na kufoka na kuuliza, aliyekuambia uingie chumbani kwangu bila kugonga hodi nani?
Humu ndani mimi sipajui.
Haupajui. Kama ungenikuta uchi.
Chumbani kwangu mimi siwezi kulala mwenyewe, nalala hapa hapa.
Alafu najua sijajua kinachokupa jeuri ni nini. Kwa nini unijibu kwanza kama unanidharau? Shida ni nini? Anaomba ushuke kitanda nende kalale chumbani kwa kabla sijakasirika. Yaani hujaikuona mimi nikikasirika mimi ni mtu mbaya sana. Kabla sijakuzingua kabisa naomba ushuke kalale chumbani kwako.
Mimi unazidi kunichanganya kila siku. Mimi nitakwambia mara ngapi nakupenda? Si unielewe tu mara moja, si kitu cha kawaida.
Ulikuwa mpole. Ulikuwa na heshima, kilichokubadilisha ni nini? Mbona sasa hivi ni kadri siku zinavyoongezeka unazidi kuchanganyikiwa akili yako. Heshima yani unaipoteza kabisa. Nini kiko nyuma ya pazia?
Boss, I love you from the bottom of my heart. You are the only man in my heart. Why not understanding me?
No.
You believe your wife than me.
No! Hayati umletee nani hapa? Sitaki. Sitaki chochote. Nishakwambia mimi nakuheshimu kama mdogo wangu. Nimwambia mke wangu kwamba unaomba nafasi ya kufanya kazi za ndani ili upate mtaji, ufanye biashara. Sasa hivi vitu unaona kwa nini unataka kuharibu ndoto zako? Uanzishe mahusiano na mimi na mke, mimi nimeoa. Sina mchango wote na wewe.
Ah.
Yaani sina hata sina chochote ambacho naweza kukuchangia.
Everything my wife, my wife. So listen, nakwambia ukweli. Taarifa yako, mke wako unajua ni kitu gani anafanya? Kule nje anasema anaenda kazini. Kwa ukitoka kazini unatoa humu ndani mimi na nani? Na mkeo.
Alafu kinachoendelea?
Kinachoendelea nikwambie nini? Sio unajifanya mjanja?
Ndio niambie nisikie, eh?
Sasa sikia. Mke wako analeta wanaume humu ndani. Tena chumbani, tena kitandani kwako.
Unasemaje? Kwa nini hukuniambia vitu vyote kabla?
Nasemaje nini? Wewe unielewi? Analeta wanaume nilale nao mimi ili anilipe. Na tabia hizi kanifundisha mkeo. Tena usije ukanikata stimu. Wife.
Una ushahidi gani kama mke wangu anaingiza wanaume ndani?
Right? I have videos from A to Z. Anavyoletaga wanaume humu ndani na tabia hizi anavyonifundisha, ananiletea wanaume kwamba atanilipa. Na analala nao pia. Alafu anasema mke wangu, mke wangu, you so you believe your stupid wife. Hey, you'll see fire without smoke.
Alafu naomba usinizingue.
Sikia hapo hapo. Sikia. Ndio hivyo taarifa baba. Ukweli unauma, ndio nishakwambia mke wako anakuchiti. Tena sio mwanaume mmoja kwa siku, wanaume hawa.
Sawa, naomba alafu naomba usinizingue, naomba niletee hizo video nizione.
Nikuonyeshe kama unataka nikuonyeshe video za mkeo. Fanya kitu hiki. Kubali ni ombi langu, nachokwambia mimi fanya. Utapata ushahidi wote. Tena video walikuwa wanafanya nini, wanabebana, wanapeleka. Ndani zile mke wako anatoa wapi? Wewe unamwachia shilingi ngapi? Humu ndani.
Usiendelee kunipigia tena kelele.
Ah. So kitu ambacho naongea unadhani natania mimi? Sasa sikia, si unajifanya mjanja? Ukitaka kujua ukweli wote, siku ukitaka kujua ukweli, nifuate.